Kuhusiana na shemeji yetu. Alafu umesikia kwamba H Baba anasema jamani, tukutane kwenye ICU, maana H Baba akasema yule ni wa kwake, wa kwake mpaka wa kwake tena.
H Baba anasema kwamba Harmonize ana tabia ya kuchukua mashemeji zake.
Hivyo.
Sasa H Baba naye sasa si ndio H Baba, Harmonize ndio anaitwa Marenji jamani. Harmonize si ndio anaitwa Mabata.
Lakini kitendo cha kutoka mbele ya wanaume wenzio ukasema fulani amenichukulia, tayari unaonyesha udhaifu wako, tayari unaonyesha udhaifu wako.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Dakika moja.
Bwana, kwenye PTV Tanzania tunaye dada yetu pale Maimartha wa Jesse anakwenda kuzungumza penzi jipya la mwanamuziki Harmonize. Bila shaka wengi mmeona Harmonize yupo kwenye chombo kipya mjini, tukaona tumtafute Maimartha wa Jesse anazungumziaje mdogo wake Harmonize kupata chombo kipya mjini. Sister, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Wema.
Kwema.
Hongera kwa kupendeza. Umeshaini kuliko siku zote.
Bwana, tumuongelea Harmonize.
Konde Boy.
Mimi kwanza nimpongeze, amepata msichana mzuri.
Unampongeza?
Nampongeza, amepata msichana mzuri. Ya, japo anaonekana pia kilomita zake kidogo zimesoma.
We, eji man.
Kale kadada kidogo kamechangamka, yani kamepitia mengi kidogo kanaonekana. Japo na Harmonize naye amepitia mengi, so wanafanana. Ndege wawili huruka pamoja. So kwangu mimi naomba nimtakie kila laheri, naomba nimwambie Harmonize kwamba atulie, na tumemwona mara kadhaa mahusiano yake anayavunja ghafla tu ya bila sababu maalum. Kwa hiyo nimwambie tu Harmonize sisi ndio mashabiki wake na tunamsupport, tunapenda chochote anachokifanya even though, lakini tunamwambia atulie. Na kwa watu maarufu wasiendekeze tamaa. Unapopata mpenzi mmoja tulia naye, japo sisi kama watoa habari, sisi kama wambea, ya tunamchunguza, si ndio wifi yetu, tunamchunguza.
Unamchunguza. Ni Rwanda yule.
Mnyarwanda, habari tutazipata kutoka huko Nyarwandani.
Anaitwa Fiona.
Tujue alipotokea, alipo sasa na tunampokeaje.
Kwa hiyo nyinyi kama ICU mpo kwenye uchunguzi.
Kwa madaktari wa ICU tuko kwenye uchunguzi. Lazima tupate faili lake na tutalileta kwa wananchi.
Faili.
Na nipo na kamanda. Kamanda si eti eh?
Kabisa kabisa. Kuhusiana na shemeji yetu. Alafu umesikia kwamba H Baba anasema jamani, tukutane kwenye ICU, maana H Baba akasema yule ni wa kwake, wa kwake mpaka wa kwake tena.
Mama.
Kaandika bonge la waraka.
Hivi itakuwa kwake kweli ujue?
Wa kwake wapi bwana H Baba?
Unajua wale marafiki inawezekana.
Inawezekana walishawahi kushare.
Labda wakati wa kuchat chat hivi labda H Baba akamuonyesha, unaona chombo hichi.
Nitake lazima.
Yeah, we never know.
H Baba anamchokonoa tu Harmonize na atampata. Si unajua hapa katikati kupo kimya.
No.
Lakini mi nadhani kama unavyosema kuna uwezekano pia wakawa kwamba katika kipindi kile uhai wa ushikaji wao labda walikuwa wanaonyeshana vyombo, alafu Harmonize akaangalia kwenye maktaba akakutana na kile chombo ambacho alionyeshwaga na H Baba.
Yeah. We never. Mama alionyeshwaga. Yala.
Kwenye ICU tutaonana vizuri kwa kirefu.
H Baba anasema kwamba Harmonize ana tabia ya kuchukua mashemeji zake.
Hivyo. Kwa mfano.
Sasa kwa mfano shemeji gani?
Kwamba huyu mwanadada alikuwa ni mpenzi wa H Baba. Sasa anasema kwamba Harmonize acha tabia ya kuchukua shemeji zako.
Sasa H Baba naye sasa si ndio H Baba, Harmonize ndio anaitwa Marenji jamani. Harmonize si ndio anaitwa Mabata.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo Harmonize. Basi H Baba mwache tu Harmonize, atulie.
Amwache tu Harmonize. Mimi ni mshauri H Baba awe kaka mtulivu tu, kwa sababu kama mwanaume huwezi kwenda mbele ya watu ukamlilia mwanamke. Mwanaume huwa anapambana juu ya mwanamke. Ya, anapigania haba lake, anapigania huba lake. Kwa hiyo sio yani anaonesha udhaifu wake. Kwa hiyo
H Baba. Kuongea ukweli kuna kuonesha udhaifu.
Sasa mpaka sasa sidhani kama ameongea ukweli au si kweli, lakini kitendo cha kutoka mbele ya wanaume wenzio ukasema fulani amenichukulia, tayari unaonyesha udhaifu wako.
Udhaifu.
Udhaifu.
Kwa hiyo tuwaombe tu Watanzania wawe watulivu, mambo yote tukutane ICU. Asante. Naitwa Maimartha Jesse, naangalia
Unadhani kwa nini Harmonize ameenda Rwanda? Ameamua aachane kabisa na warembo wa kibongo hapa.
Safari ilikuwa ndefu. Kusema ameachana kabisa na warembo wa kibongo uongo. Yeah, mafaili yake tunayo na hawezi kuachana na warembo wa kibongo.
Anasema kwamba yuko tayari kabisa kumchora tattoo kwenye mwili wake, yani Harmonize amchore mrembo kwenye mwili wake, na hiyo itakuwa ndio tattoo ya mwisho kabisa kwa upande wake.
Sisi tunawatakia kila laheri. Hivyo naomba niwatakie kila laheri.
Mahusiano mapya haya.
Yes.
Harmonize huko Marekani anapiga show.
Tuache jamani, tunawahi, tunaondoka, tuna kikao kingine. Mtakutana kwenye ICU. PTV, you will see us on ICU.
Yes, PTV, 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 madaktari hapa.
Sisi ndo madaktari.
Sasa bwana, sisi tunashukuru sana kwa maoni dada yangu Maimartha.
Asante.
Asante sana. Bwana, huyo ni Maimartha pamoja na Kwisa wa ICU wamefunguka vitu vingi sana kuhusu penzi jipya la Harmonize na huyu mwanadada kutoka Rwanda ambaye anaitwa Phiona. Wengi mnaona kabisa mahusiano yanavyoendelea sasa hivi. Harmonize anatamba mtandaoni kwamba sasa hivi kapata chombo kipya. Harmonize anasema kwamba sasa hivi usingo basi, na mambo ni mengi ambayo yanaendelea kuhusu penzi la Harmonize na huyu mwanamama. Na ukiangalia H Baba anasema kwamba yule ni mpenzi wake, kwa hiyo kidogo unaona kabisa penzi.
H Baba ni mtu wa kutafuta attention muda mwingi sana. Kwa hiyo ukiangalia pale kwa Konde Boy ndo kuna kiki sasa hivi. Harmonize ndo habari ya mjini. Kwa hiyo mtu yeyote maarufu ni lazima chokonoe chokonoe kule upande wa Konde Boy. H Baba sasa hivi anaonekana hana jambo tena mjini. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho kimepelekea ili na yeye aendelee kuzungumziwa mjini hapa, na nimeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii H Baba ametrend sana, hususan kwenye mapeji mbalimbali ya udaku ya umbea huko. H Baba kwa siku ya leo amechafua sana hali ya hewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kujinasibu kwamba Phiona ambaye ni mpenzi mpya wa mwanamuziki Harmonize ambaye ametambulishwa hapo jana, alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo kauli hii kidogo imeweza kuleta ukakasi kidogo hususan kwa mashabiki wa Konde Boy, lakini pia H Baba mzee wa Sato huyu amesema kwamba ile ilikuwa ni chombo yake. Kwa hiyo maoni ni mengi sana mtandaoni, lakini watu wengi sana wameendelea kumwandama H Baba kwamba aache chokochoko kumchokonoa pale jeshi Konde Boy.
Sawa bwana, na hii ni PTV Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu mrembo mpya wa Harmonize na pia mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusu Harmonize na show yake pale Marekani, au sio? Fresh bwana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.